Kwa nini limebaki hivi hivi? Wizara ya Utamaduni sijui kama ina nafasi kubwa.
Kwa kweli Watanzania wananunua vitu vya hapa ni matajiri, lakini watu kama mimi hawawezi kununua.
Nashangaa wanapokuja wanapiga picha tu wanaondoka, wanapiga picha wanatuahidi wanaondoka.
Yes, hizi ni takriban mita 400 kutokea makutano ya barabara, nazungumzia Mwenge jijini Dar es Salaam. Leo tupo soko la Vinyago, soko ambalo limekuwa ni sehemu moja ya utalii kwa jiji la Dar es Salaam, na leo tupo hapa Mbughi TV kupitia Mguu Kitaa tunakuletea kupata kufahamu kwa undani zaidi nini kinapatikana kupitia soko hili la Vinyago linalopatikana Mwenge jijini Dar es Salaam. Leo tutaongea na wafanyabiashara, wateja pamoja na wadau mbalimbali wa sanaa. Uliwahi kujiuliza kwamba Dar es Salaam kuna sehemu ambayo unaweza ukapata masuala mazima ya burudani, hususan kwenye upande wa utamaduni pamoja na sanaa mbalimbali, sanaa za uchongaji, sanaa za michoro pamoja na sanaa zote zinazohusika na mambo ya utamaduni. Majibu yote utayapata leo hii kupitia Mguu Kitaa. This is out the best. Mimi ni mtangazaji wako Francis John, tutakuwa mwanzo mpaka mwisho. Brother, habari yako?
Salama za kwako.
Fresh. Unaitwa msanii nani?
Kwa majina naitwa Joshua Mwaseli, kwa jina la kisanaa ni Josu, naitwa Josu.
Unafanya sanaa aina gani na gani?
Mimi nafanya sanaa ya wanyama, sanaa ya abstract, sanaa ya portrait, tuseme picha za uhalisia.
Ambayo umebobea sana ni sanaa gani?
Sanaa za portrait.
Tunaona kuna mchoro unachora wa chui. Huu mchoro umebeba tafsiri gani na themes gani ndani yake?
Okay, hii picha ya chui ni picha ya mnyama ambaye anapatikana hapa Tanzania. Na ni mnyama ambaye yupo kwenye Big Five. Kwa ni mojawapo ya wanyama ambao wana uwezo mkubwa wanaopatikana kwenye Big Five.
Kwa nini sio mnyama mwingine? Kwa nini chui?
Chui ndo kama ninavyosema ni mmojawapo ya wanyama wenye uwezo mkubwa wale Big Five. Kwa ndo nimemweka hapo chui wangu. Na ni anapendelewa sana kuna watalii.
Sanaa yako ni unaifanya kimataifa au ni kwa hapa ndani tu?
Mimi sanaa yangu sina muda mrefu, lakini ndo naelekea hivyo. Nishafanya baadhi ya kazi zishaenda kimataifa, lakini bado sijakuwa kihivyo.
Kwa hiyo binafsi unadhani sanaa kama hizi zinaipa Tanzania fursa gani kwenye soko la utalii, soko la dunia la kitalii?
Sanaa kama hizi ni mojawapo ya fursa, ni mojawapo ya utalii, manake sisi tunaofanya hapa sana sana tumebebea sana kwenye upande wa utalii. Maanisha watalii wakija mojawapo na kwenda Ngorongoro, kwenda wapi, lakini pia wanavutiwa na kazi za sanaa, kazi za mikono kama hizi za uchoraji.
Mji wa Dar es Salaam unajulikana kama mji mkuu wa kibiashara. Hampati changamoto au ushindani wowote katika masuala mazima ya biashara na utalii?
Mji wa Dar es Salaam kuna upande wa hizi kazi zetu za sanaa, kuna upande wa biashara sio changamoto sana, lakini kuna baadhi tu ya miundombinu ambayo haijawekwa, kama watalii wengi hawafikii huku Dar es Salaam, wanafikia sehemu zingine zilizoandaliwa kitalii zaidi.
Mnatumia njia gani kupigana au kukinzana na hiyo changamoto?
Hiyo tunajadili tuna viongozi wetu ili tujue namna gani ya kupata watalii wengi zaidi na kuwekeza katika vivutio ambavyo vitafanya watalii wengi waje katika Dar es
Tena na changamoto ya kibiashara, ni changamoto gani nyie kama wafanyabiashara wa hapa Mwenge mnakumbana nayo ambao mnahisi kwamba ipo nje ya uwezo wenu na ni serikali pekee inaweza kuwasaidia?
Salaam. Changamoto labda ndio hiyo ya kupata hao watalii, maanake sisi tunategemea watalii, kupata watalii ambao wageni wengi ambao wanaweza wakatembelea na kufanya biashara nao.
Soko la ndani lipoje, tukimaanisha Watanzania?
Soko la ndani ndo limeanza kuchangamka, lakini nako liko tofauti kidogo, kwa sababu soko la ndani wana picha zao tofauti Na hizi za wanyama. Wachache sana ndio unawapata kwenye paint hizi za wanyama, wachache sana wanaopenda, lakini wenyewe wanapenda picha za, kuna picha fulani zinaitwa abstract, picha za muundo kidogo wa kinani, wa kizunguzungu kidogo.
Wewe binafsi tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi mitandao ya kijamii Instagram najulikana kama Joshua Mwaseli jina langu, au Joshua Art, hivyo.
Asante sana. Brother, shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama, habari za biashara?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu bwana.
Mambo yanaenda vizuri.
Poa kabisa.
Okay, brother, tunaona kuna bidhaa za tofauti, ni bidhaa ambazo ni nadra sana kukutana nazo sehemu nyingine, labda sehemu kama hizi ndio tunakutana nazo. Kwanza tungependa kufahamu hizi bidhaa zinakwenda kwa jina gani?
Hizi ni Zanzibar chest. Ili asili yake inatoka Zanzibar. Lakini sasa hivi tunazitengeneza hapa hapa kwetu Dar es Salaam. Ndio.
Unaweza ukatupa historia kidogo ya bidhaa hizi
Hizi story yake ni kutoka Waarabuni. Watumwa kutoka Zanzibar pale wakaacha kutuazia bidhaa hizi watumwa wale, kwa hiyo sisi tukaamua kuziendeleza. Yeah.
na kazi yake kubwa ni nini?
Hii kazi yake kubwa kama hivi vidogo vidogo ni vijuri vya kuwekea vierenerene kina mama. Na yale makubwa yale ya kuwekea kama mahotelini reception, majumbani kuwekea magazeti, kuwekea na vitu vingine vingine. Ndio.
Ukiangalia wateja wako wakubwa wa bidhaa kama hizi Zanzibar Chest, bila shaka ni kina nani?
Hizi bwana ni watu wa nje. Ndio mara nyingi sana wananunua, lakini sio kwa sana. Ndio, lakini wazungu ndio wananunua sana.
Katika kuwaza bidhaa, nimepita hapa sokoni sijakutana na bidhaa kama hizi. Wewe kama wewe binafsi uliwaza nini mpaka kuintroduce bidhaa hizi na ukaamua kuwa unazitengenezea hapa hapa?
Mimi niliwaza tu kwa sababu vitu vinyago sasa viko mchanganyiko, viko vingi sana. Ndani madukani mpita viko vingi sana. Kwa hiyo sisi tukaamua kuvintroduce vitu vyetu hivi pa Zanzibar. Ndio maana tukuvitengeneza hivi hapa hivi. Ndio.
Na kwa jinsia gani ambayo inakuwa inapendelea sana bidhaa hizi?
Ni wa wote. Wa design wote, wanawake, wanaume wanachukua. Ndio.
Umewahi kupata labda changamoto jinsi unavyomuelewesha mteja kwamba mteja amekuja unamshawishi anunue bidhaa, unamwambia ina matumizi haya na haya, ukawahi kupata labda changamoto ya baadhi ya wateja kukukataa?
Changamoto ya kukataa, kuna changamoto yake labda kusafirishaji. Kwa sababu usafirishaji wake hapa huu ni mkubwa sana kutoka hapa kwenda nje. Kwa dhani tuna kwa kilo, kwa sababu sasa hivi kilo dola 4. Kwa hiyo sanduku kama lile pale na kilo kama 25 30. Kwa hiyo ukipiga hesabu na ile na kile kiwango tunachowauzia kwamba una double mara mbili. Kwa hiyo mara nyingi sana wanaviwacha. Lakini wale wa ubalozi wakimaliza muda wao wanaweka kwenye container basi wanapeleka huko. Ndio.
Na ina maana kwamba wateja wenu wakubwa time nyingine mnakuwa mnafanya kazi na haya maboksi makubwa makubwa,
Ndio, ni kweli. Mfano na wabalozi.
haya madogo.
Hivi vidogo mara nyingi havina gharama, usafirishaji havina gharama kubwa. Gharama yake ni ndogo sana kusafirisha. Kwa sababu ya kilo moja kama hapa kifiki. Kama ni robo kilo tu yani.
Watanzania wanapokeaje biashara hii?
Kwa kweli Watanzania wananunua vitu vya hapa ni matajiri. Lakini watu kama mimi hawawezi kununua. Bei zake kubwa sana. Alafu wanaviogopa, lakini havina bei kubwa sana. Lakini wanaviogopa kuja kuvinunua.
Wamewahi kuhusisha bidhaa hizi na imani zozote?
Hapana, haina maana yote, hapana. Hapana.
Na wengine ni wanauliza bei then wanakimbia.
Of course, yeah.
Changamoto kubwa unaokutana nao kwa wateja wako kila siku wa hizi bidhaa, changamoto kubwa ambayo unawahi kukutana nayo
Changamoto kwa Watanzania ni bei tu. Bei ni kubwa sana. Lakini kwa wengine tu wageni hawa labda mshindane bei, lakini kama bei wanakubali basi unawauzia.
ni product gani kubwa wewe mwenyewe umewahi kuuza ukasema hii imenitoa kimasomaso?
Nadhani vyote hivi vilivyokuwa hapa. Kwa sababu hii biashara na kitu kimoja, unaweza kukaa miezi miwili, mitatu. Ikawa ngumu sana usiuze. Ukija kuuza basi unasahau miezi yako mitatu ya iliyopita ukafurahi.
Hiyo ni kwa bidhaa zote au hata hizi ndogo ndogo?
Kwa hizi za kwetu zote ndogo ndogo, wakati wa biashara ikiwepo na vinaondoka. Lakini makubwa makubwa ndio hiyo inakaa sana. Lakini ukiuza unauza, yeah.
Tumalizie malizie hapo. Ni material gani ambao mnayazingatia kwenye utengenezaji?
Sisi tunatumia ni mninga, mkongo na mvule, mpanga panga. Yaani jamii ya miti kasoro cypress.
Hatutumii.
Inahitaji mafunzo ya kina sana kuelewa kutengeneza hizi bidhaa.
Mafunzo ni lazima, mafunzo kwa sababu mtu huja kujifunza hii hauwezi kuchukua mwezi au miezi miwili, hata miezi minne mitano ndio ukaanza kidogo kujikugeni kuelewa hii kazi.
Na hii kudarizi unatumia vifaa gani?
Mkono na patasi. Patasi na mkono.
Hivi inanyoka namna hii.
Ni mkono huo. Hamna.
Ni mafunzo ya muda mrefu sana. Na kwa wanaohitaji kujifunza,
Lakini wanachoshindwa ni ugumu wa kazi. Kukaa chini kupoteza muda ndio hicho wanachoshindwa.
umewahi kutoa baadhi ya vijana wakaenda kujitegemea kwenye biashara zao?
Hapana, mara nyingi sana wanapoweza kufanya hii kazi wanabaki hapa hapa. Ndio.
Unawaambia nini vijana ambao wamekaa tu majumbani hawataki kufanya kazi?
Vijana nachowashauri tu waje tu wajiunge na hapa, kazi zipo za kufanya fanya hizi ndogo ndogo. Wanaweza wakaja, kuna kazi ya kupiga msasa, kutia polishi, kuving'arisha hivi vitu. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuja.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mama, habari yako?
Nzuri, habari za kwenu?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Mama Caroline Kesi, nafanya shughuli za sanaa za mikono hapa. Ndio.
Okay. Mama, wewe ni unafanya biashara tu au pia unatengeneza baadhi ya bidhaa?
Tunafanya biashara na kutengeneza baadhi ya bidhaa kwa sababu huwezi kukaa tu hapa bila kufanya chochote. Mambo ya labda shanga, mambo ya kushona vitu vingine hivi. Unakaa hapa unashona kama nguo, unashona shanga. Lakini kazi za uchongaji zinakwenda kwa akina baba zaidi ambao ni wa Makonde. Ndio.
Mfano wa bidhaa ambazo unatengeneza wewe binafsi.
Kuna bidhaa tunatengeneza kama shanga, bangili za mkononi, shanga za shingoni, za kiunoni, za miguuni. Ndio.
Dar es Salaam ni mji wa kibiashara mara nyingi, lakini pia biashara yako inahusiana na utalii. Unapata changamoto yoyote katika swala zima la ushindani wa kibiashara kwamba watu wanatambua Dar es Salaam sio jiji la utalii, ni jiji la biashara, unakuwa unakimbilia kwenye majiji ya utalii. Je, mnakutana na changamoto hiyo?
Sasa hivi sio jiji la utalii. Hili ni jiji kwa sababu lilikuwa la utalii kama kungekuwepo na kitu sasa hivi cha utalii. Na ukizingatia kwamba serikali ilihama ikaenda Dodoma, wakati ule walao watu walikuwa wanakuja kwenye mikutano, watalii wengine walikuja labda walikuwa wanataka kusaini macontract yao kwenye vyombo vya serikali na chochote. Lakini sasa hivi hawa watu hawapo, wamehamia Dodoma. Kwa hiyo utalii umekuwa kidogo, ukizingatia da hakuna vivutio vya utalii. Kwa hiyo watu walioko hapa ni wale pass by, wale ambao wanakuja labda wako on transit, wametoka Zanzibar, ndio ambao tu wanapitia hapa kidogo, au watu wamekuja kwenye mashule kama volunteers, au watu ambao wamekuja kwenye dini, au watu ambao wamekuja kwenye volunteer ya mambo ya hospitali na chochote. Lakini ukilinganisha hiyo amount ni kiasi kidogo sana cha utalii. Kwa hiyo unaweza tu kusema kwamba utalii umeshuka.
Serikali imefanya namna yoyote kuwa promote ninyi kwa masoko ya kimataifa ya tourism?
Sijui kitu unachotaka tu kusema, labda kitu ambacho kilifanyika baada ya COVID, Mama Samia rais wetu aliweza kufanya ile Royal Tour, lakini kwa bahati mbaya sana ile Royal Tour ilikwenda kule kwenye maeneo ambayo tayari yalishatangazwa, hayakuja kwenye maeneo ya uzalishaji wa vile vitu ambavyo wanaviona porini. Kwa hiyo senta haikuguswa, na hata senta nyingine ambazo hazijulikani pia hazikuweza kutangazwa. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kama marudio tu, kwa sababu hakuna asiyejua Serengeti, hakuna asiyejua Mikumi, Ngorongoro, hakuna asiyejua Mount Kilimanjaro. Lakini wale ambao walikuwa wananunua hapa na chochote, ni vizuri kwamba tungeendelea kutangazwa, soko likaendelea kutangazwa zaidi kwa ile Royal Tour ya mama, au kutusaidia zaidi kutuwekea mabango.
Kuna changamoto yoyote ya ushindani kwa wafanyabiashara baina yenu hapa?
Ushindani upo kwa sababu ukizingatia zaidi kwamba chanzo cha bidhaa ambazo ziko hapa zinakuwa ni bidhaa ambazo zimefanana. Bidhaa zote zinakuwa zimefanana. Kama ni bidhaa ambazo zimetoka mahali fulani na duka lingine linacho na mwingine anacho na mwingine anacho. Kwa hiyo ushindani wa hapa huko ni mgumu kidogo. Labda ikusaidie tu kwamba Unawezaje kufanya labda arrangement, unawezaje kufanya, yaani utengeneze kitu unique ambacho kitamvutia mtu kuangalia. Lakini ushindani wa hapa ni mgumu kwa sababu vitu vinafanana.
Ukiachana na swala zima la changamoto ya kiuchumi, changamoto ya miundombinu iko vipi?
Nadhani mimi ni mmojawapo ambaye nimekuwa nikionekana sana kwenye kelele za Azam TV, ITV na chochote, tukiongea sana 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 kuhusu tatizo la miundombinu ya hapa. Sio kwamba sisi ndio tuliosababisha mafuriko ya hapa. Mafuriko yalitukuta sisi, na yalitukuta kwa sababu ya maendeleo ambayo yaliendelea kuwepo. Utengenezaji wa barabara yetu tulishukuru, lakini barabara imekuwa juu. Ikaja petrol station ambayo imekuja upande wa pili. Ile petrol station ikaziba ile sehemu ya miundombinu ambayo ilikuwa inapeleka maji. Upande mwingine ni upande ambao una kiwanda. Kiwanda nacho pia kila mtu ana eneo lake analipa kodi. Upande mwingine kuna uwanja ambao jeshi linatumia na hata sisi wenyewe. Mvua ikinyesha kule, haya maji yote yanakuja hapa. Kwa hiyo yanakuja kama yako kwenye bakuli. Sasa miundombinu ya kuondoa haya maji imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Tumejitahidi sana sana kuongea na TANROADS, tumejitahidi sana kuongea na mkuu wa wilaya, tumejitahidi sana kuomba mkuu wa mkoa, tumejitahidi sana kuongea kwenye vyombo vya habari, lakini kusema ukweli, nataka tu kusema sio kwamba nailaumu serikali yangu, lakini kitu cha ajabu ni kwamba Mwenge Handcraft Village tumeachwa. Ni soko la kimataifa, lakini ni soko ambalo limedoroshwa sana na hii tatizo la mafuriko. Miundombinu hapa inasumbua. Mvua ikinyesha haijapita dakika 10, mahali hapa pamejaa kama kibakuli. Lakini ilikuwa si tatizo kubwa hivyo kwa sababu kuna sehemu ambayo, kwa sababu mifereji ambayo imetengenezwa kule barabara ni very shallow, ni mifupi sana. Haiwezi kuaccommodate kiasi cha maji ambayo yanajaa hapa. Na utoaji wa haya maji unakuta kwamba miundombinu ya hapa iko zigzag, imepinda, haiko straightforward. Kwa hiyo hata kama mkinyie kama kijiji, kwa sababu pia sisi tunabidi tuchangie, tukichanga kutafuta watu wa kuzibua kufanya nini, bado hatufanyi lolote kwa sababu iko juu ya uwezo wetu. Huwezi kwenda kubomoa barabara, hiyo ni mali ya serikali. Huwezi kugusa kitu chochote, hiyo ni mali ya serikali. Kwa hiyo tungeomba tu hata serikali tu ikatuma ile timu, hata kama ni kushirikishwa wafanyabiashara tukachanga chochote, kwa sababu hapa sisi ni watu ambao tunalipa kodi za mali asili, tunalipa leseni, tunalipa TRA, tunalipa vibali vyote ambavyo ni stahiki kwa serikali. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunachangia kodi na pato la taifa, lakini hatujulikani. Na hii inaitwa ni soko la kimataifa la Mwenge. Ina maana hata serikali yenyewe inatangazwa kwa kutumia sanaa hapa. Na ndio maana ukiwa na mgeni rasmi wa aina yoyote, kitu kitachukuliwa Mwenge, kwa sababu uchongaji unafanyika hapa. Sio kwamba eti ni vitu ambavyo ni vitu vinaagizwa au ni plastiki, hapana. Ni vitu ambavyo vinatengenezwa na vinatengenezwa na wazawa wa hapa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kwa uchoraji na uchongaji na ushonaji zaidi. Ni soko ambalo kwa kweli ilibidi pia serikali lilitupie macho kuliona hili soko ni la muda mrefu. Kwa nini limebaki hivi hivi? Wizara ya Utamaduni sijui kama ina nafasi kubwa ya kutusaidia, lakini ninachoona ni kwamba rais aliyoko madarakani ni mama, na 3% ya maendeleo sasa hivi mama amekazana nayo sana. Mama, naomba na sisi utukumbuke, tuko huku, tuma mtu wako aje aone hili tatizo ambalo liko hapa, na hii inabidi iwe updated, kuwa kweli kijiji cha sanaa ambacho kiko updated, kila kitu kiwe under one roof. Kuna vitu vingi sana vya kuupdate kijiji, lakini kijiji kimebaki kama kilivyo. Na sisi kama sisi, sidhani kama hatuna uwezo wa kufanya yote hayo. Kwa kweli tunaililia serikali itusaidie.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, hongera kwa biashara.
Nzuri.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Juliana Charamba.
Okay. Wewe ni mfanyabiashara wa bidhaa gani?
Mimi nafanya biashara ya tamaduni.
Utamaduni, kwenye utamaduni hapo sasa tunatamani kufahamu kidogo tunapata bidhaa gani na gani?
Nina bidhaa za shanga, natengeneza vizibo kama hivi Kama hivi kwa mfano hii ninayotengeneza na shanga navisha rungu, navisha shanga na viatu vya Kimasai.
Mama, biashara hii wewe umeanza mwaka gani? Ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Hii biashara nimeanza mwaka 1908.
2008. Okay, ulijifunza kutoka kwa nani?
Hii nilijifunza hapa hapa polepole kwa wenzangu niliowakuta. Nilikuwa nafanya, wao wanafanya ujasiriamali na mimi najifunza kidogo kidogo. Mpaka mwisho wa siku nimekuwa mwenyeji navyo.
Mama, jiji la Dar es Salaam ni jiji la biashara na wengi huwa wanatamani kufanya biashara za aina nyingine tofauti na biashara za kiutamaduni. Wewe kwa upande wako ilikuwa vipi mpaka ukaanza kujihusisha na biashara za kiutamaduni?
Huko nyuma nilianza na biashara za ndogo ndogo, mamalishe, yani nimepita mwingi. Nimeanza mamalishe, tukapata elimu kutoka SIDO, tukawa tumedhaminiwa na ILO. Sasa walipo tufundisha ujasiriamali, kuvuka pale ulipo, maana nikatoka kwenye mamalishe nikaja kwenye vinyago. Nikawa nimepanda ngazi tayari hapo. Sasa hapa napo nikipata labda mwelimishaji zaidi natamani kusonga mbele zaidi ya hapa.
Biashara hii changamoto yake kubwa ni nini? Tumeona wengi ni wageni na lugha ya Kiingereza inakuwa ni kama lugha kuu ya mawasiliano. Ni je, ni kila mtu anaweza kufanya biashara hii?
Hapa kwa kila mtu anaweza kufanya biashara hii, lakini inakuwa ni ngumu kidogo. Inabidi uwe unajua Kiingereza japo kidogo tu, pamoja na kwamba hata hao wageni wetu kuna wengine hawajui Kiingereza. Unakuwa unatumia calculator au kuandika. Mpaka mnafahamia, mnaelewana tu.
Umewahi kupoteza mteja kwa sababu ya tatizo au changamoto ya kutokuelewana katika lugha?
Kwa kweli binafsi mimi sijawahi kupoteza mteja hata kama akija hajui Kiingereza au Kiswahili. Nitamconvince mpaka niwe nahakikisha nachukua kalamu au simu. Tunabishana kwenye simu, kila mtu tunaongea kama mabubu sasa.
Na mambo yanaenda vizuri.
Na mambo yanaenda vizuri mpaka tunaelewana.
Tukiachana nayo, ni changamoto gani nyingine?
Changamoto ya lugha sasa hivi tukiachana na hiyo, biashara imekuwa kidogo toka corona ilivyoingia. Kidogo biashara imekuwa chini. Imekuwa chini. Ndio.
Swala la mvua,
Mvua hapa ni tatizo kwa kweli. Swala la mvua, mvua ikishanyesha, maji yanajaa hapa inakuwa bahari. Binafsi kama mimi, maduka haya toka Jumatatu tulikuwa tujafungua, maana mvua ilinyesha ni nyingi usiku na mchana, maji yakawa yamejaa hapa. Sasa wateja hawezi kuingia, nyinyi wenyewe hamwezi kufungua maduka, labda ya kule barabarani. Kwa kweli changamoto ya barabara serikali ingetusaidia kwa kweli. Nashangaa wanapokuja wanapiga picha tu wanaondoka, wanapiga picha wanatuahidi wanaondoka.
serikali
Sasa hicho kitu kinatuumiza sana, kinatuathiri kwa kweli. Unapokaa nyumbani kama mfanyabiashara, ukipoteza siku moja mbili, unakuwa umepoteza mapato mengi sana. Sababu kama kodi, ukiwa mpangaji, kodi inasoma,
hawakukati zile siku ulizofunga kwa sababu ya mvua.
haiwezekani wewe utakuwa inasoma tu. Sasa kwa jinsi hiyo kwa kweli maji yanatuathiri. Yaani hilo ndio changamoto kubwa ya mahali hapa.
Haya mama, tunashukuru, asante sana. Yako fresh, unaitwa nani?
Safi, mambo. Naitwa Esther Mgaya.
Esther Mgaya. Wewe ni mfanyabiashara wa bidhaa gani?
Biashara ya kacha ya kama eleni, necklace, matisheti na printi, viatu, ya vitu vingi.
Ndio. Kwa nini umechagua kutengeneza shanga na sio vinyago au kuchora?
Ninapenda, napenda kacha ya.
Culture ulijifunza kutoka kwa watu wengine au ulienda darasani kabisa ukakaa ukajifunza?
Hapana, ni kitu ambacho yani nilianza nacho toka nikiwa mdogo, natengeneza yani kama eleni, nabuni kitu fulani, kinakuja kuwa kama eleni, kama necklace, bracelet, natengeneza.
Na kwenye kutengeneza kwako, wateja wako wakubwa ni kina nani?
Wote, watalii, na wazungu na sisi.
Wa Tanzania.
Watoto?
Watoto pia wapo. Ya.
Bei za hizo shanga, necklace na vitu vingine haviwasumbui wateja wako? Haviwatishi?
Hapana, ni bei nzuri sana. Ndio.
Ni changamoto gani wewe wakati unaanza hii biashara mpaka sasa hivi umewahi kukutana nayo, labda ikakukwamisha ukasema hapa nitaweza kuendelea kweli?
Labda changamoto ya vifaa ya kama shanga.
Na shanga huwa mnazipata wapi?
Kariakoo unaweza ukachukua kule Kariakoo, kwa zingine ni original, nyingine ni feki. Kwa hiyo unaweza ukapigwa.
Original zipoje na fake zina sifa gani?
Yaani feki ni ile shanga ambayo kama hii hapa hii hapa nimevaa ina miaka 2 hapa. Hii hapa ni original. Nyingine naweza nikavaa siku 2-3 ikatoka ikawa nyeupe. Hiyo ni feki. Na kule wanaweza kukuambia hii hapa ni original na hii ni feki, lakini kujua inakuwa ni kazi sana. Mpaka hivi unani kwenye maji.
Kwa experience yako sasa hivi una uwezo wa kufahamu fake ni ipi na original ni ipi?
Ya, kwa sasa hivi najua ipi nzuri ipi mbaya najua. Na ndio maana vitu vyangu sasa hivi ni vizuri, wengi wanavipenda, napata wateja wengi sana kwa hii kazi yangu.
Umewahi kufanya biashara sehemu ya tofauti na hapa?
Hapana, hii ndo nilianza nayo. Ndio.
Mpaka sasa hivi una muda gani?
Nina kama miaka 10 sasa hivi. Yeah.
Piga mwingi.
Asante.
Yes, kutokea Mwenge Art Craft Market hatimaye tumemaliza. Tumeweza kuongea na wadau mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara ambao wapo mahali hapa, lakini pia wale watengenezaji wa bidhaa mbalimbali, na tumepata kusikia baadhi ya changamoto na baadhi ya mazuri ambao unaweza kuyapata. Ni eneo zuri la kitalii ambalo unaweza ukafika na kujionea pamoja na kujipatia bidhaa mbalimbali za kiutamaduni. Ni eneo pekee ambalo linapatikana jijini Dar es Salaam linalojihusisha na masuala mazima ya utalii. Ni wakati wa kufika na kuendelea kutalii, kupita na kupata bidhaa mbalimbali zitakazokuwezesha wewe kuweza kuishi katika utamaduni wa Kitanzania. Sisi ni Mbughi TV, tupo hapa kukuletea updates na naamini ya kwamba utafurahia na kuenjoy updates mbalimbali ambazo umezipata kutoka hapa Mwenge Craft Market. Tukutane time nyingine.